Umesikia wapi? Umesikia wapi?
Nani? Wewe kameramani. Kameramani. Naam, hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na nimeshaweza kuwasili mtaa huu. Mimi ni ripota wa serikali, nimeshaweza kuwasili mtaa huu na leo mada ni moja tu, ni kuhamasisha usafi wa mazingira, watu waweze kufanya usafi wa mazingira, waache kuchafua chafua mitaro ovyo ovyo, watu wanakuwa wanafanya mambo ya hovyo hovyo, mwisho wa siku wanakuwa mjini kunakuwa kuchafu kuchafu. Kwa hiyo kama balozi wa usafi wa mazingira nimeshaweza kuwasili mtaa huu kuhamasisha watu wasichimbe mashimo ovyo ovyo, waweze kukusanya gari, waweze kukusanya taka. Mwisho wa siku gari la masuala ya ukusanyaji wa taka linapita, wanaweza kukusanya pale barabarani. Sasa kama balozi wa usafi wa mazingira nimeshaweza kujitokeza mazingira haya kuja kuweza kutafuta ripoti za washenzi wote wanaokuwa wanafanya matukio ya kishenzi, wanakuwa hawakusanyi taka sehemu moja, wanakuwa wanafanya ushenzi ushenzi, wanakuwa wanachafua mazingira, na serikali wameweza kunishauri kwamba ili niweze kuheshimika na kwa kuwa wameniajiri kwenye kitengo cha kuhamasisha usafi wa mazingira, basi niweze kuvaa kiafsa, na ndio maana unaweza kuona nimeweza kuvaa tai pamoja na wameweza kuniongezea miwani kidogo kwamba niweze kupendeza vizuri, niweze kuwa na miwani, niweze kuvaa kiafsa ili kusudi niweze kuheshimika. Umeona kamati ya usafi wa mazingira tumeweza kuwasili. Unaona brother huyo naye anaunga mkono masuala ya usafi wa mazingira, watu wasitupe taka ovyo ovyo na wanakuwa wanachafua mji. Kuna watu wengine wanakuwa wanafanya ushenzi. Kwa hiyo mimi kama balozi wa usafi wa mazingira nikimwona mtu yoyote anafanya ushenzi basi namchalaza fimbo live bila chenga, na wameniambia niweze kuwachalaza makofi, lakini nisiwaue tu, kwa sababu nikiwaua itakuwa ni fedheha. Kwa hiyo mimi ninawanyoosha, na nikuibie tu siri mtazamaji, nimekuja mtaa huu, kuna yule bwana mkubwa aliweza kuimba, aliweza kushiriki kwenye ile video ya Rose Muhando, yule jamaa mrefu kama ngongoti yule bwana, nimeweza kumtembelea leo. Yule jamaa mrefu nimeweza kumtembelea, na nimesikia sikia mtaa huu kuna washenzi ambao wanakuwa wanachafua mazingira, wanakuwa wanachafua mazingira. Sasa kama mimi balozi wa usafi wa mazingira nimeshaweza kuwasili, serikali wameweza kunishauri niweze kuvaa kiafsa, na ndio maana nimeweza kuvaa kiafsa, nimeweza kuvaa tai hii na suti hii. Serikali wameweza kuwekeza fedha kwa ajili ya mimi kuonekana kama afisa ili mambo yaweze kuwa bomba zaidi. Umeona blaza naye anaunga vizuri kabisa mkono kuhusiana na usafi wa mazingira. Na nimeweza kuwasili mtaa huu, tumekuja kumtembelea na yule bwana mkubwa mrefu kuliko wote hapa Tanzania, yule jamaa mrefu kama ngongoti. Nikuibie tu siri, tumewasiliana naye lakini sijamwambia kwamba nakuja kumrekodi. Kwa hiyo kameramani uko vizuri baba?
Niko vizuri baba.
Uko unamjua yule jamaa mrefu kweli kweli?
Namjua baba.
Hata usipasue kamera sasa.
Ah, baba ni yule mwanangu akitoka mbio tutamwacha kweli leo?
Haya, no shida. Tutamkimbia miguu ile mirefu hawezi kutukimbiza. Sijui naye atakuwa na maumbwa. Mtazamaji, tumeshaweza kuwasili kwa bwana mkubwa, ni nyumba hii hapa tu. Kwa hiyo naenda, nimempigia simu kwamba nimekaribia, kwa hiyo anahisi nitamkuta. Kwa hiyo mimi siogopi lolote, na nikuibie siri, akinichanganya na mchalaza makofi live bila chenga. Na hapa ameshaanza kuchangamka, hapa ameanza kuchangamka, na serikali wameniambia niweze kuvaa kiafsa, nimeweza kuvaa kiafsa na ndio maana nimeweza bwana tumemkuta yupo bwana.
Ah, yupo.
Yupo. Mtazamaji, tumemkuta bwana mkubwa ni huyo hapo, yule bwana mkubwa ambaye ni mrefu kuliko watu wote hapa Tanzania. Na mimi kama balozi wa usafi wa mazingira nimeweza kuwasili, tumekuja kumuona bwana mkubwa hapa. Bwana vipi bwana?
Vipi mwanangu, mbona unahitaji au?
Jau kivipi? Si tulikuwa tumewasiliana kaka?
Sasa kamera ya nini kati tumewasiliana?
Kamera hii kwa ajili ya kunani tu. Si unajua mimi nilipota, kwa hiyo nimesema nipite pite huko ni shuti shuti kidogo na nini. Huko usalama wa kutosha mwanangu. Usirekodi kwa sababu ina nani? Kwa sababu ya masuala ya, si unajua tena kwa ajili ya usalama wa bwana mkubwa hapa, si unajua? Bwana. Bwana naona upo bwana.
Ya, nipo kama ulivyonikuta.
Au sio? Tunaona umetulia mjengoni.
Ya, nimetulia bana.
Mtazamaji, kama unavyoweza kushuhudia, tuko na bwana mkubwa hapa na mambo yanazidi kuchangamka, mambo yanazidi kuchangamka, na nikuibie tu siri, na huyu bwana mkubwa tuliweza kupiga story, ni mtu mkarimu kwa kweli, ni mtu mkarimu na ameweza kunipokea vizuri kabisa kama ripota wa serikali. Na mimi hapa nikuibie tu siri, mimi ninatokea kwenye kitengo mimi ni balozi wa kuhamasisha masuala ya usafi na mazingira. Kuna watu wanatupa takataka hovyo, mifereji kama hivi, mifereji imechafuka, kumbe kuna watu wanatupa takataka.
humo, wanafanya ushenzi. Bwana mkubwa, kuna story ambazo tunataka tupige. Kwanza kabisa mzee baba, si unaelekea huko tunaenda napiga story hivi nini?
Ya, mi muda huu nilikuwa natoka, yaani huu mguu ni wa kutoka.
Au sio?
Nikasema nikusubiri ili tuongozane pamoja.
Basi haina noma tena.
Wewe uko unaenda wapi?
Mimi nilikuwa nakuja kwako, lakini pia vile vile mimi sinahamasisha masuala ya mazingira. Kwa hiyo naelekea hivi, kwa hiyo si unajua tena.
Umekutana na balozi mwenzio tuenze.
Balozi na wewe balozi tena?
Ya, hujui.
Nilikuwa sifahamu. Mtazamaji, nikuibie tu siri, kumbe na yeye ameanza kujivalisha cheo cha mimi hapa. Serikali wameweza kunishauri niweze kuvaa kiafsa ili niweze kuheshimika. Sasa bwana mkubwa na yeye anaanza kuniiga mimi. Bwana mkubwa, kuna changamoto gani ambazo unapitia kutokana na muonekano wako? Changamoto ambazo unapitia kulingana na muonekano wako, muonekano wako unakuathiri vipi kwa maisha ya mtaani kwa kawaida?
Kwa mtaani changamoto ni kubwa sana. Kama unavyoniona niko ndani na wiki 2 sijatoka. Hivi nimewasiliana na wewe ndo nimetoka kwa sababu usumbufu wa watu ni mkubwa.
Du.
Hasa majirani, kushangaa, kuomba kupiga picha, yani unakosa ule uhuru wa kufanya mambo yako. Kwa hiyo mwisho wa siku naamua ni bora nikae ndani.
Du.
Kama sina shughuli za kufanya na kaa zangu ndani.
Bana, kwa TikTok unatumia jina gani? Hemu, kuna watu wanataka wajue TikTok unatumia jina gani?
TikTok natumia The Giant Julius 1. Giant Julius moja pale mwisho. Then pia Instagram The Giant Julius.
Na una YouTube channel labda?
YouTube channel ninayo sana ila mashabiki zangu wadau wamekuwa ni wavivu sana kwenda kusubscribe. Kwa hiyo nawaambia tu waende kwa YouTube channel yangu, waende wakasubscribe.
Unatumia jina gani?
Natumia leo The Giant Julius.
Na huoni kama kutumia, maana naona kama jina refu kidogo kwamba wengine linawasumbua kidogo. Huoni kama kuna haja ya kubadilisha jina liwe fupi kidogo?
Sidhani kama wengi linawasumbua kwa sababu kama followers nilionao kwenye Instagram yangu ni wengi sana na TikTok wako wengi. Kama watu wananifuatilia kwa maana yake hawashindwi kunifuatilia pia kwenye YouTube.
Pia una wazo lolote la kufungua, la kutafuta vijana, la kutafuta kufungua grupu la kufanya maigizo? Kwanza labda tujue kazi yako rasmi ambayo inakuingizia kipato ni kazi gani?
Kwanza kabisa mimi ni msanii. Msanii nikimaanisha kwamba ni mwigizaji. Wale wapenzi wanaofuatilia tamthilia, niko kwenye tamthilia ya Uba nikicheza kama jini namsumbua JB.
Okay.
Vile vile pia mimi ni mwanamichezo.
Mwanamichezo.
Licha ya kipaji cha kuigiza, pia ni mchezaji basketball mzuri tu.
Basketball, yani zile za basketball, ile mipira ya kurushia.
Dogo, soge soge kidogo.
Sogeni huko watoto kupata changamka sasa hivi nitamlatua mtu makofi live bila chenga. Basketball ni
Sasa watoto unaowaona, watoto wanaowaona ni wengi sana, huwa wananifuata.
wana
Kwa hiyo wengi wananipenda, wanatamani kuniona. Kila napokwenda huwa wanakuwa na mimi.
ina maana unaishi na watoto vizuri au ni namna gani hawa?
Naishi nao vizuri, wanafurahia jinsi nilivyo na wengine wanatamani kuwa kama mimi. Usije ukashangaa tukaenda tukafika barabarani wakatufuata. Kwa hiyo ni kawaida tu. Kwa hiyo na pia ni watoto wadogo bado hawajapata ule ufahamu mkubwa, wanavyotusumbua sumbua hivi ni jambo la kawaida.
Na tukirudi kwenye kazi yako hapo, basketball mzee. Hivi basketball ni ile mipira ni ya kikapu au ni mipira gani?
Yeah, ndo kikapu hicho.
Sasa kwa mpira wa kikapu mjomba, wewe si utakuwa unashika tu hivi na kuweka pale na urefu ulionao
Sio kirahisi kama unavyofikiria kwa sababu kila mchezo unahitaji mazoezi. Na mimi nimecheza kwa muda mrefu basketball, mimi nimenisomesha, nimeenda Marekani kwa sababu ya basketball. Ukiachana pia na basketball, pia mimi ni balozi mhamasishaji wa usafi mkoa na mazingira mkoa wa Dar es Salaam.
na mazingira. I say, kwa kumbe tumepata bahati kubwa sana ya kukutana na mtu kama wewe. Na nikirudi hapo nina maswali mengi sana ambayo nataka tujue tuweze tu hivyo wakati tunatembea. Na kuna maswali mengi sana ambayo tunatamani kujua, kiu ya Watanzania wanataka kujua vitu vingi sana kutoka kwako. Je, una mahusiano au umeoa au unaishi na mwanamke?
Sijaoa. Kuishi na mwanamke kawaida, naishi na mwanamke.
I say, ni yukoje? Yupo kama wewe au yeye ni wa kawaida?
Yeye ni mfupi sana, ananifikia kiunoni.
Se, unajua kwenye kama wewe ni mrefu kiasi hiki halafu unaishi na mwanamke ambaye ni mfupi anakufikia kiunoni, kuna maswali mengi sana yanakuja kichwani.
Na yuko free kabisa yani, au pesa ndo inaongea?
Ni upendo sio pesa, kwa sababu ukisema pesa, mimi sina hizo pesa kama za kina Diamond. Ni upendo, alitokea kunipenda na mimi nimempenda, tumeaminiana.
Na mmebahatika labda kuwa na mtoto au bado?
So mahusiano ni machanga, ni mapya. Kwa hiyo kuhusu watoto bado tunajipanga. Unajua kila kitu na malengo, lazima uwe na malengo.
Sure.
Watoto hatujapata bado.
Na kitu kingine eh?
Au ulitamani kumuona? Ulitamani kumuona?
Nilitamani kumjua, yani nilitamani kumjua. Nadhani siku moja nitakupigia simu nije angalau tu nije nimuone na yeye tuongee naye chochote kuhusiana na hili jambo. Na kitu kingine, wazazi wako kwenu kabisa wapi?
Mimi kwetu ni Mwanza.
Mwanza,
Yeah, ila wazazi wangu, baba yangu ni mtu wa Musoma, mama yangu ni mtu wa mkoa wa Geita.
mkoa wa Geita.
Yeah, kwa hiyo hapo ni Mkuria na Mjita nafikiri.
Okay. Na upande mwingine, upande mwingine kwa wazazi wako, labda wewe muonekano wako umerithi kutoka kwa wazazi au ni wewe tu the way ulivyozaliwa?
Huu muonekano wangu bana, kiukweli sijawahi kuona mzazi wangu mwenye muonekano kama wa kwangu wala ndugu yangu yoyote. Kwa hiyo na sijui kama nimelisi mahali, kwa sababu hata kwenye ukoo wangu labda babu zangu sikuwahi kuwaona ndugu. Mi niko kama hivi na nachojua mimi labda ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Na umeshawahi kupokea taarifa yoyote au umeshawahi kumuona mtu yoyote hapa nchini Tanzania mwenye umbo au muonekano kama wa kwako, ambayo tunaweza tukasema labda akitoka huyo ndo unafuata wewe, au nadhani ukitoka wewe ndo kuna watu wengine? Je, kwanza kabisa kuna mtu ambaye umeshawahi kupokea taarifa zake kwamba yupo kama wewe? Je, huyo mtu yupo na labda unafahamu taarifa zake? Kwa sababu mimi ndo mara ya kwanza naona mtu kama wewe na nilikuwa na hamu sana ya kuonana na wewe. Na kama yupo, je, umeshawahi kumuona au wewe ndo mara ya kwanza?
Yupo kaka yangu mmoja anaitwa Hashim Sabiti. Yeye ni mcheza mpira wa kikapu Marekani. Ndio taaluma yake anayofanya. Ni mrefu kama mimi na pia ni kama kaka yangu kwa sababu nimeshaona naye mara kadhaa, tushafanya vitu vingi sana na yeye amekuwa mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu.
Na amekusapoti pia.
So sana sana sana, yani sana.
Na kwa upande mwingine huyo kwa hapa nchini Tanzania ndio huyo ambaye ni Mtanzania au kwa hapa nchini Tanzania ikoje?
Ni Mtanzania,
Ni Mtanzania ambaye ametokea hapa Tanzania yuko Marekani.
ni Mtanzania kama mimi na ni mrefu kama mimi.
Du. Aisee, kwa hiyo kwenye familia yenu hakuna mtu kama wewe ambaye unadhani ulilisi kutoka kwake.
Kwa familia yetu hakuna, sijawahi kuona.
Na kuna vitu vingine ambavyo tunajiuliza. Usafiri, wewe unapendelea kutumia usafiri wa aina gani? Yaani usafiri ambao unakuwa comfortable ni usafiri gani?
Ndugu mwandishi, kwenye usafiri hapo ndo changamoto.
Na mimi nilijua tu hapa lazima nikikutana na mtazamaji wa Lupyana Classic, kuna vitu vingi najua unatamani kujua kuhusu mshikaji, lakini mimi nitamaliza kiu yako ya vile ambavyo unatamani kuvijua. Kwa hiyo brother atatusamee, lakini tutatamani kushare naye vitu viwili vitatu ambavyo changamoto ambazo anapitia. Bana, kwenye swala la usafiri tunajua una changamoto kubwa sana, na nadhani kwenye IST unakaa kweli?
IST siwezi nikakaa na IST ni hatari, maana gari yenyewe naweza nikaitoboa. Yaani kiufupi, kwa Tanzania hakuna gari ambayo naweza nikakaa comfortable. Gari zote unazoziona ninakaa kama nimelala kitandani, maanake ile siti inarudishwa nyuma afu inalazwa. Naweza nakuwa nakaa kwa kulala hivi.
Kwa hiyo unakuwa umelala.
Kwa hiyo hakuna gari ambayo naweza nikakaa kama mtu wa kawaida, kama ulivyokuja umekaa kwenye sijui kwenye daladala kwenye nini. Yeah, so hakuna usafiri unaonitosha. Kwa hiyo mimi usafiri wangu mwingi huwa natumia hizo gari, natumia kama kurequest kwenda kwenye shughuli zangu, kwenye mambo yangu ya ubalozi na makampuni tofauti tofauti ambayo nafanya nao kazi. Nakaa ila ni kwa shida, ila namwomba Mungu akijalia nitaagiza gari yangu special.
Gari yako special. Okay, na je, the way ulivyo maarufu na muonekano wako, kwa sababu hata kama sio maarufu, hata kama mtu akufahamu ndo mara ya kwanza amekuona, najua akikuona tu lazima atahamaki kwamba du, huyu jamaa ni mrefu. Na huwa una mara nyingi sana manake maisha yako yanaweza kawa ni gharama kidogo kutokana na muonekano wako, kwamba sehemu ndogo inabidi uende kwa gari, labda watu wasikubugudhi, wasikuone na nini, na hii imekuwa inakugharimu sana kwenye upande wa usafiri kutokana na muonekano wako.
Oh, Ya, ni lazima, lakini pia na shughuli ambazo nazifanya inakuwa ni muhimu. Unajua mimi kuna mahali siwezi kwenda.
Okay.
Kuna sehemu zingine, kwa mfano tuseme labda niko nyumbani natamani labda niende sehemu fulani nikatembee. Siwezi kwenda kwanza kwa sababu cha kwanza ni usafiri inakuwa ni changamoto, cha pili usumbufu wa watu. Kwa mfano kama mimi siwezi kupanda daladala. Na kwenye daladala ni changamoto ni kubwa sana, changamoto ya usafiri manake siti zake siwezi kukaa. Cha pili ni changamoto ya watu, abiria ambao wanakuwepo pale. Kwa hiyo nikiingia pale kunakuwa na maki kubwa, ule usumbufu hivi na hivi, kila mtu ananiuliza maswali yake. Kwa hiyo ni changamoto pia.
Yeah. Na kuna watu wengine wanajiuliza vitu vingi kama ninavyojiuliza mimi kwamba labda mshikaji, labda mazingira yake ya nyumbani. Je, kuna nyumba special ambayo unakaa? Maana tunajua milango yetu ya kibongobongo bana, za uswazi hizi milango lazima uiname. Sasa kama mimi mlango hadi niiname, wewe unakuwaje? Watoto hebu tupisheni kidogo, tuna jambo hapa. Wewe nyumba ambayo unatumia mlango ni special au ulitafuta nyumba ambayo inaweza ikawa na mlango ambao uko vizuri kwa upande wako?
Nyumba ninayotumia ni nzuri kiurefu, juu ni ndefu. Changamoto ipo kwenye bafu. Mabafu mengi ni yametengenezwa mafupi kwa sababu mimi nimepanga.
Okay.
Nimepanga, so nyumba hiyo niliyoichukua bafu, manake siwezi kuoga lile bomba la mvua ambalo watu wengi wanaoga.
Ya, linakuwa fupi, liko chini.
Linakuwa fupi. Kwa hiyo mimi nikisimama tu pale urefu wangu na ile nini inaitwa singboard ya juu, nakuwa nainama kidogo hivi, ni fupi.
Unaipita. Kwa hiyo inakuwa ni usumbufu kidogo.
Inakuwa ni usumbufu. Kwa hiyo hata kwenye kuoga huwa nabuni njia fulani hivi ya kuoga ili niwe.
Ili uwe sawa. Na upande wa kulala mzee, tumezoea si bwana, tunalala vitanda vyetu ni 6 kwa 6 au 5 kwa 6. Je, kwa upande wako wewe kitanda unachokitumia, je, kuna namna ambavyo kiliongeza, umeenda kwa fundi wako special kwamba bana mfanya hivi ili kitoshe au ni aje?
Yeah, kwa sasa hivi natumia special bed ambayo nimejitafuta kwa muda mrefu sana. Nimepata na ambayo nakitumia na ni gharama kuliko hicho kitanda.
Unaweza ukatuibia siri kwamba inaweza ikagharimu kama kiasi gani hivi? Unajua watu kama wanakuchukulia poa hivi, unaweza ukatuibia siri kwamba imechukua kama kiasi gani hivi?
Kitanda na godoro tu ni milioni 1.5, maanake kitanda ni milioni 1, godoro nimechongesha kiwandani kwa GSM shilingi 500,000.
500,000.
Yeah.
Du, sio poa.
Special urefu wangu mimi
Kwa hiyo fiti kwako kwa ajili yako
kwa ajili yangu mimi, ila mwanzo nilikuwa natumia vitanda vya kawaida 6 kwa 6 kwa 6 ambavyo ilikuwa ni shida sana, maanake ili nilale nitoshe nilikuwa nalala pembe kwa pembe, unajua kona kwa kona.
ambapo kwa shida shida. Ah, okay.
Ehe, maanake silali hivi, nalala hivi nimepinda.
Du, hatari sana. Na
Maanake ukija wewe mgeni huwezi kulala na mimi,
si hatari sana. Na mwenyezi
naweza nikakulalia.
kwenye kulaliwa. Mtazamaji, kama unavyoweza kuona bwana mkubwa anazidi kutufungulia mambo mengi sana, na mimi kama ripota wa serikali ni kawaida yangu kuweza kuchukua ripoti hizi na matukio. Na kitu kingine bwana mkubwa ambacho tunatamani kujua, kuna biashara yako yote ambayo umeifungua ambayo unaifanya wewe kama wewe inakuingizia kipato?
Kwenye biashara yangu niko kwenye mchakato, naweza nikasema ndio kwanza naanza, toka nimeanza na kama 20% hapo bado naendelea kuifanyia nini process fulani hivi.
Okay. Na je, uko chini ya mtu? Kuna watu wanakuangalia sasa hivi wanatamani kufanya biashara na wewe, wanatamani uweze kuwa support, kuwa promote. Je, kuna vigezo vyovyote ambavyo vigumu ambavyo mtu anatakiwa kuja, kigezo ambacho ni kikubwa sana ambacho anatakiwa kukijua kabla hajaja kufanya biashara na wewe? Kwa sababu unajua kuna watu wengine wanaangalia na brand. Brand yako wewe ni brand kubwa sana, na hata kama usipozungumza chochote lakini kitu kitaenda. Kuna watu wengi sana wanatamani kufanya biashara na wewe, mwisho wa siku waweze kutengeneza maokoto zaidi kupitia wewe. Je, kuna vigezo vigumu sana ambavyo mtu anatakiwa kuja navyo wakati anakuja kutaka kufanya biashara na wewe?
Mimi kwanza sina kigezo chochote au masharti yote yale magumu ya kufanya kazi na mimi. Mtu yoyote yule ambaye anahitaji kuja tufanye kazi, iwe ni kampuni, iwe ni taasisi, iwe ni mtu binafsi, anahitaji kuja kufanya kazi, tufanye mapromotion, tupushi kitu chake kiweze kwenda na mimi nipate pesa za kuendesha maisha. Ni makubaliano, unajua biashara yote ni makubaliano. Mtu yoyote tunaweza tukakaa chini tukakubaliana.
Na kuna kitu kingine watu wanakuwa wanajiuliza kwa sababu watu ambao wanamenejiwa, watu ambao wako chini ya mtu, mara nyingi sana wako na mikakati mingi sana ambavyo management inabidi ikae tofauti na kwenda kwa mtu moja kwa moja. Je, hilo watu wanataka kujua kama mtu anakuja kutaka kufanya biashara na wewe, lazima kuna uongozi au utafute aweze kudiskasi au labda ni moja kwa moja wanakucheki wewe moja kwa moja, au kuna uongozi ambao inabidi apite?
Kwa upande wangu mwanzo nilikuwa na uongozi, nilikuwa chini ya management, lakini mimi na management yangu hatukuweza kuelewana kwa sababu kulikuwa na mambo ya sitofahamu kuhusu makubaliano, kuhusu kazi, umeelewa?
Okay.
Hujui kwenye kazi zetu hizi changamoto za kuwepo za kuwa nyingi sana, kwa sababu kuna mtu mwingine anakuwa anakutumia wewe ili kujinufaisha, sijui unaelewa.
Mipaka inakuwa mingi. Okay.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kazi zangu nafanya mimi, mtu yote akanipigia simu tunaelewana na mimi mwenyewe. Na pia namba zangu za simu ambazo huwa ni za kazi huwa ni 06 89 59 15 90. Hiyo namba ambayo inapatikana muda wowote.
Bana mtazamaji, moja ya sifa kubwa au moja ya faida kubwa ambayo unaweza ukamcheki mshikaji, mtafute kwa ishu yoyote ambayo unatamani aweze kukusaidia, au sio bana? Kuna wasanii mara nyingi sana wamekuwa wanasumbua DM yangu, bana nifanyie challenge, nifanyie challenge na nini. Mimi sina kishingo upande, mimi nakufanyia, lakini huwa inakuwa fresh zaidi endapo kama ukipata watu tofauti tofauti. Mimi nakushauri tu mtazamaji ambaye unaangalia, kama una jambo lako, uwe una nyimbo, si hata msanii mwenye nyimbo unampromotia.
Bibi nafanya kila kitu bro. Kwani hujaona secret agenda ya Rose Muhando?
No, I say unaonekana tutakuja tuizungumzie. Bana, kama una ngoma yako, una biashara yako, hata kama ni ndogo kiasi gani, mshikaji mtaweza kuzungumza kulingana na biashara yako, mtaweza kusapotiana, kila kitu kitakaa vizuri, si ndio? Kwa hiyo cha msingi na kupatia mawasiliano yake, bwana mkubwa atahitaja kwa utaratibu kabisa. Kama hujaandaa sehemu ya kuandika, basi andika, kwa sababu nafasi kama hii hutoipata popote. Mshikaji huyu nimepata tabu sana mpaka kuja kumpata. Kwa hiyo kama nimempata, wewe nakurahisishia uweze kumpata kiurahisi zaidi, kiurahisi zaidi. Bana, tunataka uirudie namba yako kitaratibu kabisa watu waweze kufanya biashara na wewe mzee.
Pia niongee kitu kimoja kabla ya kutaja namba. Unajua watu wengi sana huwa nakutana nao, hasa comment, wengine nakutana nao wananiambia live kwamba wanaogopa sana kufanya kazi na mimi, maybe kutokana na brand yangu, wanahisi itakuwa pesa nyingi au labda niko kwenye kampuni na mkataba wa muda mrefu.
Itakuwa mkwanja mrefu sana.
Mimi niwatoe hofu, niambie tu kwamba mimi kwanza huwa siingiagi mikataba ya muda mrefu. Mimi sina kampuni ambayo inanifunga kufanya kazi na mtu mwingine. Kwa hiyo niko free. Mtu yoyote yule ambaye anahitaji tufanye kazi, kazi zozote zile, wanakaribishwa. Namba yangu ya simu ni 06 89 59 15 90.
06 89 59 15 90.
Na nyingine pia ya Voda 07 56 52 86 67.
07 56 52 86 67.
Yeah.
Bana, umetisha kweli kweli. Na tetesi ambazo tumezisikia, nimekuja kwa huyu bwana mkubwa. Tetesi ambazo tumezisikia, huyu bwana mkubwa anafanya uchafuzi wa mazingira, anafanya uchafuzi wa mazingira, na kitu kingine anaweza kuchimba, anakusanya takataka ndani kwake, anaweza kuzichoma moto, na wananchi wamelalamika wa mtaani kwake kwamba yeye anakuwa anakusanya takataka anazichoma moto, watu wanalalamika, wanaungua vifua, vifua vyao vinawauma kwa sababu ni ushenzi wa huyu bwana.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Anaweza kuchoma takataka alafu anachimba mashimo, anafukia mle chupa, akishafukia mle watoto zinawakata. Kwa hiyo swala hili serikali hatulikubali na tunapiga vita. Kwa hiyo ushenzi kama huu ni mwisho, na bwana mkubwa simuogopi lolote, hata kama yuko vipi siogopi, na hapa niko live bila chenga. Bwana mkubwa, kwa nini aweze kufanya uchafuzi wa mazingira na tunamwangalia tu? Bwana mkubwa, kwa nini unakuwa unafanya uchafuzi wa mazingira na kwa kujiamini kabisa? Wewe nikuibia tu siri mtazamaji, anasema kwamba kwanza bwana mkubwa, kwa nini unafanya uchafuzi wa mazingira uogopi lolote?
Ndugu yangu, mbona tuanza kuharibiana tena? Mbona ulianza vizuri, ulikuja tukaanza vizuri, sasa hivi unaanza kuharibu. Mbona unataka kuniharibia dili langu, unataka kuharibu ugali wangu? Unajua kama mimi ni balozi wa mazingira?
Kuna ni hovyo hovyo, hana lolote na ni mshenzi kama washenzi wengine, ni mchafuzi wa mazingira huyu bwana.
Le monde part en couille.
Na nikuibie tu siri, umeona alivyojisisitiza hapo, amesema yeye haogopi jeshi la polisi kwa kuwa yeye ni mrefu, anasema kwamba wanaweza kazipiga na wakagombana bila wasiwasi wote. Ni anasema yeye haogopi lolote, na anasema kabisa anapatikana mtaa Ukimanga huku, ukija anaweza akakubutua. Umeona urefu
Mbona unaweza kuzingua mwanangu?
eh?
Mbona unazingua?
Umeona ameanza kuniomba rushwa, ameanza kuniomba rushwa, anasema anaomba nimwazime hata shilingi 2000. Nikuibie tu siri, hajala hapa alipo, hajala hapa alipo.
Sikiliza Mr. Makofi. Sikiliza. Unasemaje?
Umeona sasa anaweza anasema kwamba haogopi lolote, na nikuibie siri, huyu mtazamaji ni mchafuzi wa mazingira, na mimi kama balozi wa usafi wa mazingira nimeweza kumnasa huyu jamani mchafuzi wa mazingira, na nitapita kuhamasisha kote. Huyu bwana mkubwa nitatangaza sifa zake mbaya kweli kweli. Anaweza kutupa vitoto vichanga kwenye mfereji. Nikuibie tu siri mtazamaji, anawapatia mimba mabinti huyu bwana. Akishawapatia mimba anawaita kwake, anaenda kuwatoa mimba usiku, alafu anatupa vitoto hivyo kwenye mitalo humo.
Subiri, sikiliza.
Na mimi kama anaanza kumkunja ripota, anaanza kumkunja ripota wa serikali.
Sikiliza.
Ni mshenzi huyu, anaanza kumkunja ripota.
Sikiliza. Unasema mimi na kamata watoto na hapa?
Umeona amethibitisha. Wewe unakamata unatoa mimba za mabinti halafu unawatupa wale vichanga kwenye mifereji.
Sikiliza. Wewe subiri, subiri.
Na tumekugundua ushenzi wako, tumeugundua.
Subiri. Wewe kwanza nani? Umetoka wapi?
Mimi ni balozi wa usafi na mazingira na nimetumwa na
Umetoka wapi? Umetumwa wapi? Umetoka wapi?
Ofisi zetu ziko mjini kule.
Wapi mjini wapi?
Mjini huko, mjini huko.
Mjini sehemu gani?
Mjini huko nani ofisi zetu?
Wapi? Hamna jina.
Mjini huko mjini. Mtazamaji, pameanza kuchangamka, nitamlatua makofi live na siogopi lolote. Ripoti hii serikali inaiona, na huyu bwana mkubwa ni mchafuzi wa mazingira, nimekuja kumnasa huku. Na kwa nini utupe takataka kwenye mitalo? Kwa nini wewe usubiri gari lipite?
Sikiliza. Kwa nini unanipa shutuma nzito? Kwa nini unanipa shutuma nzito?
Umeona amekubali, amesema hawezi kuacha leo uchafuzi wa mazingira, ni mshenzi. Kwa hiyo nikuibie tu siri, nimeshaweza kuwasili kuhamasisha wananchi waweze kufanya usafi, na nimeanza kwa huyu bwana mkubwa kwa sababu ndo muhusika mkuu, na wananchi wamelalamika huyu bwana mkubwa anaumia kifua kwa sababu ya ushenzi wake. Kwa hiyo siogopi lolote na niko live bila chenga.
Sikiliza, wewe si umetumwa na serikali, balozi wa mazingira na taasisi uliotoka hujui.
Mimi balozi wa mazingira. Usafi na mazingira. Taasisi ndo kitu gani?
Kitambulisho chako kiko wapi kwanza?
Sina kitambulisho, mtazamaji anaanza kumsearch ripota, anaanza kumsearch ripota, anaanza kumsearch ripota, huyu bwana mkubwa ni mshenzi.
Oa.
Nani mtazamaji?
Wewe kitambulisho kiko wapi?
Sasa kitambulisho.
Eh.
Kitambulisho nimesahau, kitambulisho nimesahau, lakini mimi serikali ninaniamini, serikali mimi anaanza kumsearch ripota ya serikali. Mimi serikali inaniamini na imenipatia kazi ya ubalozi wa usafi wa mazingira.
Basi sikiliza, sikiliza, wewe si mhamasishaji.
Mimi ni mhamasishaji na nimeanza kwako na siogopi lolote, na hapa niko live bila chenga kwa sababu serikali wamesema wananiletea ulinzi.
Unajua mimi watu wananiheshimu vipi, wananichukuliaje mtaani?
Uheshimike we nani? We ni mshenzi kenge kama kenge wengine, uheshimike we nani? Na mimi nataka ni
Sasa sikiliza, nataka tupite mtaa kwa mtaa, uende ukahamasishe, uende tupite mtaa kwa mtaa ukahamasishe kuhusu.
Huko nitaenda kwa muda wangu, huwezi kunipangia nipite na wewe sasa hivi.
Tunaenda sasa hivi,
Nitapita kwa muda wangu mtazamaji, hapa siogopi lolote na niko live bila chenga. Siogopi lolote na nitapita
Mr. Kipara, tunaenda sasa hivi,
Mtazamaji, nikuibie tu siri, ninaweza nikachoropoka hapa, nikachoropoka na asinipate huyu mshenzi, na ninaweza yuko nyuma yangu bado, yuko nyuma yangu, na nikuibie tu siri hapa, ninaweza nikamchoropoka. Huyu ni kenge kama kenge wengine, na nikuibie tu siri.
twende.
Sasa hapa siogopi lolote. Sasa bwana mkubwa, mbona unakuwa unanikunja hivyo? Huoni kama unanizalilisha? Mimi nimevaa kiafsa kabisa, unaanza kuni nani ndugu yangu?
Afisa, hujui taasisi uliotoka? Basi tuondoke.
Kameramani, nani? Huyu jamaa mtazamaji, nikuibie tu siri, pameanza kuchangamka na nitaanza kumchalaza makofi live bila chenga. Bwana mkubwa, sasa sio hivyo.
Wewe mchalaze makofi nani wewe bana, wewe twende huku.
Mtazamaji, nikuibie siri, huyu bwana mkubwa ni mshenzi kama washenzi wengine. Na, sasa si ndo
Kwanza umevaa yeboyebo, umetoka serikali gani? Umevaa yeboyebo, umetoka serikali gani?
Nani usafi wa mazingira tuna nani, kuna ofisi zetu ziko mtaa.
Wewe mbona kama mwizi? Mbona kama mwizi wewe?
Nani hamna, mimi kweli nimetokea kwenye kitengo fulani huko cha nani cha kuhamasisha usafi na mazingira mitaa hiyo.
Kitengo gani?
Kwa hiyo hapa sasa hivi huko naogopa nani. Siogopi lolote, nakuibia siri.
Wewe.
Ni siogopi lolote, nikuibie tu siri, sio.
Sikiliza basi. Kenge nani?
Sasa nani ananipiga sasa
Tulia kwanza, njoo, njoo.
Umeona sasa pameanza kuchanga ushahidi huo, ushahidi huo, natafuta ushahidi hapa, natafuta ushahidi.
Ume
Mtazamaji, natafuta ushahidi. Bwana mkubwa anaanza kunipiga. Ananipiga bila makosa. Mimi ni balozi, ananipiga bila makosa.
Ah, we, zima kamera yako.
Usizime kamera hapa, tuko live bila chenga, usizime kamera. Huyu ni kenge kama kenge wengine, na hapa siogopi.
Sikiliza. Sikiliza bwana. Wewe umetoka wapi? Umetoka wapi?
Nimetoka taasisi ya kuzuia usafi wa mazingira, watu wanaochafua Ofisi zetu ziko mjini.
Wapi? Wapi? Wapi?
Ofisi zetu ziko mjini.
Ofisi za wapi?
Mtazamaji, umeona ushahidi huo? Umeona ananipiga bila sababu, ananipiga bila sababu, ananipiga bila sababu, ananinyanyasa.
Wewe umetoka ofisi gani, kampuni gani? Umetoka ofisi gani? Mbona umevaa maeboebo?
Ebo wapi? Huoni kama nimevaa kiafsa hivi? Serikali wameweza kunishauri nivae kiafsa, lakini bado huyu jamaa bwana mkubwa anazidi kunipiga, anazidi kunipiga, anazidi kunipiga, ananikosea bado anazidi kunipiga.
Wewe mwanangu. Wewe mwanangu.
Mimi ni balozi wa usafi na mazingira.
Subiri. Wewe umekuja kunichafua.
Eh?
Umekuja kunichafua mtaani.
Hamna, sio kuchafua, lakini wewe tumesikia skendo zako sio nzuri, unaweza kuchafua mazingira.
Skendo gani umesikia? Umesikia? Umesikia wapi? Umesikia wapi?
Nani? Wewe kameramani.
Wewe.
Kameramani. Kameramani, mimi naumia ndugu yangu, unaangalia.
Vile umesikia wapi?
Eh?
Umesikia wapi skendo zangu?
Nimesikia sikia tu mtaani watu wanasimulia huko mtaani kaka.
Wapi? Wapi?
Wanasimulia simulia tu, watu wanasimulia.
Wapi wanasimulia wapi? Wapi?
Kameramani wewe kunisaidia ndugu yangu, mtu ananiumiza.
Wapi?
Muombe msamaha sasa.
Wapi wanasikiliza?
Hamna, siwezi kumuomba msamaha. Watu wanasimulia.
Wapi? Watu gani?
Watu mtaani humo.
Mtaani gani umetoka wapi?
Mtaani humo wanasema wewe
Wapi?
nani kameramani, hemu maliza hili swala basi.
Sikiliza mwanangu, sikiliza mwanangu. Ushaanza kuwafanyia hao, sio mimi, unasikia? Umesikia? Eh, sio mimi, usifanyie mimi mambo hayo, umeelewa? Sitaki mambo ya kujibu.
Hamna.
Umesikia mwanangu sana?
Sawa sawa kaka.
Bana, umesikia?
Asa lazima unipige kaka, lazima unipige.
Sikiliza.
Nikuibie tu siri mtazamaji, siogopi na mimi nampiga na mimi vile vile
Le monde part en couille.
mtazamaji.
Non.
Umefanya nini? Ah, toka.
J'ai du mal à imaginer ce genre de truc là.
Da mwanangu. Huyu jamaa atakuja kutuua mwanangu, hizi kazi tuache. Hizi kazi tuache mwanangu.
Lakini nikwambie wewe ukiongea naye jaribu kukaa mbali. Kwa sababu mwenyewe miguu mirefu, mikono mirefu, utakimbiaje pale?
Kwanza yuko wapi, ameondoka?
Yule kule kakaa na kuangalia, anataka kuja, atakuja huyo, atakuja.